Kaunti namba 33, tuende kaunti jirani namba 34 ambapo wanachama zaidi ya 1000 wa sehemu ya uhifadhi wa Oldonyio Sampu huko Meto, Kajiado ya Kati wameandamana wakipinga mradi wa kuzalisha hewa ya kaboni katika hifadhi hiyo. Robert Masai alikuwepo na ameandaa taarifa ifuatayo.
Ndivyo hali ilivyokuwa wakati wanachama hao walijitokeza katika soko la Lindi kuandamana, wakilalamikia mradi huo wa hewa kaboni ambao unatarajiwa kuanza kutekelezwa kwenye hifadhi ya Oldonyio Sampu. Wanachama hao wanasema wamegundua kuwa viongozi wa eneo hilo tayari wametia saini mkataba na kampuni moja ya hewa kaboni wa kuanzisha mradi huo bila taarifa yao.
Wakachukua matitle ya watu, wakakuja kusaini kwa niaba ya watu kwamba tuna lease mashamba kwa miaka 40, na tumekuja hapa kwa kauli moja kama area, na tumesema hatutaki na hatuwajui hao watu.
Kwa kuwa wamekataa kuwa pamoja nasi kuja kutuelimisha sisi kama wananchi wa community ya Oldonyio Sampu Conservancy, tumesema leo tumekataa.
Wameenda kusaini shamba zetu wakidai for 40 years we will be not using our land.
Wanasema vikao vya umma havikufanyika kabla ya kuafikia kuletwa kwa mradi huo.
Tumewaita siku nyingi, wakaja wakakataa kabisa. Kwa hiyo kuanzia leo na mpaka siku zingine zijazo, hata wakijaribu kutubadilisha hatutaki, kwa sababu tumejaribu kuwaambia waje watufundishe tujue lengo yao ni nini, wakakataa. Kwa hiyo kutoka leo na kuendelea mbele hatutaki hiyo kampuni wanaijiita Carbon.
Watengane na sisi, waachane na sisi, watuachie mambo yetu. Sisi ni maskini, hatujui chochote wala hatuna mbele wala nyuma.
Sasa wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati na kusaidia kutatua mzozo huo, wakisema wafahamu kilichoandikwa kwenye mkataba huo ambao utaruhusu kampuni hiyo kuendeleza mradi wa hewa kaboni kwa miaka 40. Robert Masai, runinga ya Citizen, Lindi, Kajiado ya Kati.